Baada ya kunyofolewa sehemu yake ya siri. Jamaa huyo basi inasemekana kwamba John kwa jina John Chege Ngoiri ambaye amelazwa kwa hospitali ya Murinjanja katika kaunti ya Murang'a alisema kwamba masaibu yake yalimkumba baada ya kudinda kumnunulia mmoja rafikize kinywaji na ambaye basi aliamua kuchukua hatua hiyo ya kumnyofoa sehemu yake hiyo.
John Chege Ngoiri amelala kwa uchungu katika hospitali ya Muriranja, kaunti ya Murang'a. Uchungu anaohisi uko wazi katika makovu aliyonayo usoni, lakini hasara kubwa zaidi haiko kwa kovu linaloonekana.
Nipiga alafu kafanya vile alifanya huku chini na huku kwenye macho na kifua.
Uko chini unasema alifanya nini?
Alitoa mali mizigo yangu.
Chege anasema aliyemtendea unyama huo alimshambulia akielekea nyumbani mwendo wa saa 4 usiku na kosa lake lilikuwa kukataa kumnunulia pombe.
Naitwa nani?
Anaitwa John.
John nani?
Jina hiyo jina sijui.
Madaktari katika hospitali hii wanasema kipande cha sehemu yake nyeti kilikatwa kabisa, lakini sehemu nyingine inafanya kazi sawa.
There was a linear injury at the mid-penile shaft, but the urethra was intact. So we've done a surgical toilet successfully, and the patient is in stable condition as we are speaking.
Alipatikana area ya Mukumu Secondary akiwa amekatwa sehemu zake nyeti za siri na kijana ambaye anaitwa John Shira Kimanga.
Polisi wanamsaka mshukiwa anayesemekana kutekeleza kitendo hicho. Mashirima Kapombe, KTN.
Na mtazamaji, hebu tafakari hali hii. Sehemu unaoishi watu katika kijiji kizima, mmekuwa basi katika kijiji hicho hamuna hata sehemu moja ya kuenda haja. Ndiyo hali inayokumba wenyeji wa kijiji kimoja Umanyata ya Emukutan huko Namanga, ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawana vyoo, na hivi basi shirika moja la kijamii limefika katika eneo hilo na kuhamasisha kuhusu umuhimu wa matumizi ya vyoo. Agnes Penda basi na maelezo zaidi.
Wamorani hao wana furaha ya kuwaleta ng'ombe wao kunywa maji kila siku ya wiki. Akina mama nao wakifurahia kuchota maji ya matumizi kwa urahisi. Huu ni mradi wanaosherehekea wanakijiji angalau kwa usafi, kwani ni mara ya kwanza kwa wao kupata maji safi ya kutumia. Lakini mita chache kutoka hapa ni manyata zao. Hiki ni kijiji cha Imukutani, ikiwa na manyata 15 za wakazi wapatao 100. Ni hapa tunapokutana na Mama Musa Sagala. Anapotoka nje na wanawe, anawaelekeza nyuma ya manyata yao ambako ni msituni kwa haja. Ni hali ya kila mwanakijiji wa hapa, licha ya kuwa na maji ya kutosha, hawana hata choo kimoja.
Hata mtoto anaenda porini.
Nani tena anaenda porini?
Yote mtu yote.
Choo kwa jamii hii ya wafugaji ni msamiati mpya, hawajawahi kwenda msalani. Kulingana na kina mama hawa, hawajawahi kupatwa na maradhi yoyote ambukizi kufuatia ukosefu wa vyoo.
Hapana mgonjwa, hapana kabisa.
Kulingana na wachache wanaofahamu fika umuhimu wa kuwa na choo, mkurupuko wa maradhi umewakumba wanakijiji hawa mara kwa mara bila wao kufahamu sababu.
Si kuna ugonjwa hii kama hii sasa ya tumbo ya kuletwa na uchafu hivyo. Tunapelekanga sasa hii sasa ya kuharisha, ya kutapika.
Ikiwa ni hali ya kijijini, katika sehemu za mijini nyumba nyingi hapa zimejua umuhimu wa uchimbaji vyoo. Japo ni juhudi ndogo za wakazi, mashirika ya kijamii yanaonelea kuna haja wenyeji kujibidisha kuchimba vyoo zaidi, kwani ni asilimia 34 tu ya wakazi wa hapa Namanga walio na vyoo.
The community that lives in this area is largely pastoralist. So in the past, they have not been seeing the importance of having latrines because they move from place to place. But and when we came here, when we started one of our major WASH projects in 2011, the sanitation coverage was at 8%.
Miongoni mwa juhudi hizo ni kuhakikisha kuwa makundi yote ya kijamii yanahusishwa, hasa walemavu kujengiwa vyoo vinavyowafaa baada ya kupata tabu kwa muda mrefu. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Ametangaza kuondolewa mara moja kwa pombe zote ambazo hazijatambuliwa ama kusajiliwa rasmi na shirika la ubora wa bidhaa humu nchini. Waziri Lenku pia amesema kwamba idara yake itafanya kazi pamoja na wadau wote wanaohusika katika utayarishaji na utengenezaji wa aina zote za pombe.
Vifo vinavyosababishwa na unywaji wa pombe iliyoharamishwa imekuwa ndio taswira ya humu nchini katika siku za hivi punde. Na ili kukabiliana na utengezaji na uuzaji wa pombe hii haramu, wadau husika waliandaa kikao maalum kwa lengo la kujadili na kutoa mwelekeo wa kukabiliana na kuenea kwa pombe hii haramu, huku sababu ya kuenea kwake ikitajwa kuchangiwa na
Issue of corruption in the alcohol industry, the emerging inadequate emergency preparedness in all sectors in this area.
hali halisi ya madhara ya pombe haramu ikaanikwa, na ili kuonekana kudhibiti hali, Wizara ya Usalama wa Ndani wa Taifa ikahusishwa pakubwa kama njia mojawapo ya pekee katika kutoa suluhu ya kudumu katika shida hii. Kutokuwepo kwa ushirikiano wa karibu kati ya wahusika wakuu wa biashara hii kumetajwa kuwa chanzo kikuu cha pombe hii kutengezwa bila kujali kiwango maalum cha kemikali ya methanol.
Establish a strong interagency control mechanism for methanol, which is the main killer when misused to adulterate alcohol.
Pia kampuni zinazohusika na kutengeza na kusambaza pombe hii zimepatiwa onyo.
All unlicensed alcoholic beverages are removed from the market.
Wycliffe Siko, KTN Leo.
Naam, nimesikia jina la Siko pale kana tabasamu. Tayari shirikisho la riadha duniani IAAF limeidhinisha Kenya kuwania nafasi hiyo dhidi ya taifa la Marekani.
Kenya huenda ikawakaribisha zaidi ya wanariadha 1500 kutoka mataifa 150 iwapo shirikisho la riadha duniani litaipa Kenya nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya riadha kwa chipukizi makala ya mwaka 2017. Kufikia sasa Kenya imefaulu kwa mkondo wa kwanza na IAAF tayari imeidhinisha ombi la Kenya kando na Marekani ambao pia wana nia ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo.
Host federation or the organizing federation, which is Athletics Kenya, also must give its indication as to the technical requirements, whether they really have the qualified staff to work and to officiate in the event, whether the stadiums, the fields, I mean the field is there.
Naam, kwenye taarifa yetu ya awali ni kwamba washikadau kutoka sekta ya matatu, wakuu wa maafisa wa trafiki pamoja na mamlaka ya NTSA walifanya mkutano maalum wa kujadili jinsi ya kuimarisha shughuli za uchukuzi kwenye sekta hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Hussein Mohamed, anasema wadau wote basi waliafikiana kuweza kuboresha sekta hiyo kwa lengo la kumfaidi Mkenya kwa ujumla.
Kwa muda sekta ya usafiri humu nchini imekumbwa na changamoto, ima kwa wapita njia wasiofuata taratibu za barabara au hata kutokana na ajali za barabarani. Kutokana na changamoto hizi na sababu nyingine nyingi, wadau wa sekta ya uchukuzi ikiwemo wawakilishi wa sekta ya matatu nchini MOA, mamlaka ya uchukuzi na usalama wa kitaifa NTSA pamoja na walinda usalama wa trafiki walikutana kwa lengo la kujadili na kutoa mwafaka kuhusiana na mambo yanayofungamana na shughuli za uchukuzi. Swala la mahakama za hapo kwa hapo lilipewa kipaumbele, huku baadhi ya waliofika wakiri kuwa maafisa wa trafiki wamekuwa wakiwadhulumu kwa ada wanaotozwa.
Watu involve so that tuambie watu wetu wajitokeze, wasitoroke mobile court, lakini wasikuje kuja kutunyanyasa na kuweza kutuharibia biashara yetu.
This court is not going anywhere. And you are the only ones who can make it go. Not by complaining about it, but by doing things differently.
If you have been charged, please bear the brunt of your offense.
Hali sawia na hili dhihirika katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, pale maafisa wa trafiki walipoweka kizuizi cha ghafla katika eneo la Maungu karibu na mji wa Voi na kuwalazimu abiria kutumia muda mrefu wakiwa barabarani, pamoja na magari yaliyopatikana hitilafu kutakiwa kulipa faini. Na ili kuzuia msongamano wa magari, walikiri kuwa matatu hazitaruhusiwa kuhudumu katikati mwa jiji la Nairobi.
But we are not saying that we are relocating you so that you don't access. We are saying that, especially in terms of waiting, that you are able to wait outside the CBD.
Huku wahudumu wa matatu wakilalama kuwa ufisadi wa maafisa wa trafiki umekithiri, walikariri kuwa sheria ni msumeno, hautasaza yeyote.
So those ones who are also giving money, please take care because we will also catch up with you.
Mikutano na mihadhara kama hii ndio imetajwa kama itakaoleta mwamko mpya katika sekta ya uchukuzi humu nchini. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh na nyote usiku mtulivu. Kwa heri.